Wengine akapaza sauti yake. Biblia inasema wale watu waliokuwa wamemtangulia wakamnyamazisha, wakamwambia we kelele, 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 nyamaza, nyamaza. Aisee, yule kipofu akasema, nyie ninyamazisheni tu, leo siachi jambo hapa mpaka nikutane na rais wa marais Yesu, mpaka asimamishe msafara wake. Oh, Yesu analipa. Yesu analipa. Akasema leo nasimamisha msafara. Haijalishi Yesu ana kundi gani, lazima mwanaume asimame kwa sababu amekuja kwa kazi hii, lazima nimlazimishe. Si amekuja ili nione, leo simwache. Wakamwambia we Bwana, nyamaza. Akasema sinyamazi leo, na iwe iwe isiwe, lazima nikutane na rais wa marais, lazima nikutane na mwanaume wa wanaume. Huyu amebeba macho yangu. Sikiliza mpendwa, unanisikia hapa, Yesu amebeba kila kitu unachotaka kwenye maisha yako. Yesu amebeba hata uzima wako. Yesu amebeba hata furaha yako. Yesu amebeba vyote, anavyo vyote. Yale unayoona kwako ni magumu, nataka nikwambie Yesu ameyabeba. Anaweza mwanaume, hakuna jambo gumu kwake, hakuna yanayoshindikana kwake. Yeye ni Bwana aliye juu ya mabwana wote. Hakuna teso lisilomsikia Yesu, hakuna kifungo kisichomtii Yesu, hakuna jambo lisilosalenda kwa Yesu. Yote yanasalenda yanaposikia mwanaume anataka kutenda. Biblia inasema yule kipofu akasema, leo Yesu aachwi, aachwi, aachwi mpaka nitendewe, mpaka nione, mpaka nifunguliwe. Biblia inasema akapiga kelele. Haleluya.